Karibu mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Dereva wa mbio za magari Karan Patel anatarajia kuzidi kutamba katika mbio za kimataifa za mashindano ya magari atakaposhiriki mkondo wa pili wa mashindano hayo. Dereva Patel pia anatazamia kutwaa taji la nyumbani katika siku za usoni. Robinson Okenye alizungumza naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kenya's Karan Patel was
Chipukizi Karan Patel aligonga vichwa vya habari baada ya kuwa Mkenya wa pili kushiriki mashindano ya magari ya dunia almaarufu kama WRC mwezi Mei mwaka huu. Karan alichaguliwa na timu ya DMACK ambayo iliwaleta pamoja chipukizi 10 kuonyesha makali yao katika mashindano ya mwaka huu ya mbio hizo. Licha ya chipukizi huyo kutomaliza mashindano hayo baada ya gari lake kupata ajali, anahisi kwamba alipata funzo kutoka kwa mashindano hayo.
To have the chance to show the world and my country that there's someone out there who can drive a rally car and be good at it is a great accomplishment. If you compare it to Kenya, the experience has been incredible. Not that our rallies are poorly organized, but just in comparison, it's something else.
Chipukizi huyo anahisi kwamba madereva kutoka nchi za nje wameboresha mashindano ya humu nchini.
Our Finnish driver here in Kenya, he's the one who's come to Kenya and set the pace, and we've all had to follow suit and try and become better drivers and faster drivers.
Karan ambaye alishinda mashindano ya mbio za pikipiki ya Afrika Mashariki mwaka wa 2005 analenga kutwaa taji la mbio za magari la humu nchini katika miaka ya usoni.
I would say I'm definitely aiming to be in a podium position sometime this year. Or not then, I'm going to use this year to really try and push and see what we can accomplish internationally and see if we can gain some recognition.
He's technically good, and he's a good driver too, yes. Upcoming fast driver, young boy.
Dereva huyo kwa sasa anajiandaa kushiriki mashindano ya Safari Rally ambayo yataandaliwa katika kaunti ya Nakuru tarehe 11 mwezi Juni.
My grandmother's in Kenyan.
Robinson Okenye, KTN Michezo.